Artlist.io.
Leo moja kwa moja niende, leo tunayo fursa kubwa sana ya kumpata mtaalamu kuhusu malezi ya watoto, na huyu si mwingine ni mume wangu mwenyewe ambaye ni John Douglas. Yuko pamoja na sisi leo, na ninafikiri utafurahi sana kumjua wewe ambaye ulikuwa humjui. Utafurahi sana kumjua mume wangu na utafurahi kumuona pia. Ndugu Douglas, karibu sana kwenye channel hii na kwenye kipindi hiki cha malezi ya watoto.
Nashukuru sana, asante kwa kunikaribisha, na hii ikiwa ni mara yangu ya kwanza, nashukuru sana.
Leo tutazungumzia haswa kumjua Douglas ni nani. Atatupa historia yake fupi kwamba alizaliwa wapi, alikulia wapi na ilikuwaje, na mpaka imefikia tunaweza tukamuita mtaalamu wa malezi ya watoto. Karibu Douglas, kuna watu wanataka kukusikiliza, wako tayari kabisa kukusikiliza. Karibu sana.
Nashukuru na mimi nitajaribu kuongea kwa kifupi sana kuhusu historia yangu, ili muweze kunifahamu na pia kwa maongezi ambayo tutakuwa nayo kuhusu watoto. Kwa kifupi tu, mimi nilizaliwa Moshi katika eneo linaitwa Arusha Chini, karibu na kiwanda cha sukari cha TPC, ndio nilikozaliwa na nimekulia Moshi, sehemu inaitwa Boma Mbuzi, na hatimaye nikaja nikakulia Arusha. Na ndipo nilianza shule ya msingi pale na kumaliza mwaka wa 1969. Hii ilikuwa ni shule ya Wahindi, ilikuwa inaitwa Jacaranda, sasa hivi inaitwa Uhuru Primary School pale Arusha. Na baada ya hapo Mungu alinisaidia mwaka 70 nikaenda sekondari form 1 hadi form 4 kule Tanga, shule ambayo ilikuwa inaitwa Nguvu Mali, sasa hivi inaitwa Galanos. Na mwaka ule wa 73 nilipomaliza nikafanikiwa kwenda kidato cha 5 na cha 6 shule ya Dodoma inaitwa Mazengo Secondary School ambayo sasa hivi imekuwa ni chuo. Kwa hiyo pale mwaka 75 nilimaliza. Baada hapo nikaenda JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, ule mwaka mmoja wa lazima. Na baada ya pale Mungu alinisaidia nikaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikasoma shahada yangu ya kwanza ya sayansi na ualimu. Na ule mwaka wa 1989 ndio nikaanza kazi pale Technical College ya Arusha, ambayo sasa hivi nafikiri inaitwa Arusha Technical College. Kwa hiyo nikafundisha pale mpaka mwaka 2001. Mungu akanijalia nikaondoka, nikajiunga na shirika linaloitwa Compassion International Tanzania ambalo linahusika na kusaidia watoto hususan pia watoto yatima. Nikafanya kazi miaka 5-6, na nikiwa pale chuo, shirika hili lilinisomesha, likanifadhili, nikaweza kusoma degree yangu ya pili ya masters ambayo inahusu mambo ya child development au maendeleo ya mtoto. Na hapo ndipo nilipatia utaalamu wangu kwa sehemu wa leo nitaongelea kuhusu masuala ya mtoto. Na baada ya pale Mungu alinisaidia, baada ya miaka kama 5-6 nilipata fursa ya kwenda Marekani, kuja Marekani, nikasoma Bible School kwa mwaka mmoja, na mwaka 2009 Mungu akafungua milango kupitia Green Card Lottery, nikaweza kuja Marekani mimi na mke wangu huyu na vijana wetu wawili ambao baadaye mnaweza mkawafahamu, na wengine bado wako Tanzania. Kwa hiyo baada ya hapo nilipokuja huku nikaamua kusoma tena ili iwe rahisi mimi kupata kazi, pamoja waliamini degree yangu ya kutoka Tanzania, nikasoma masters katika ualimu na hesabu. Nikawa mwalimu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio historia yangu.
Mi naona hata sio kwa kifupi, yaani hiyo ni historia nzuri kabisa, ndefu kidogo, inayojitosheleza kuhusu jinsi ulivyo wakati ulipozaliwa na elimu ambayo umeipitia. Kwa kweli ni story nzito na ni history nzito na inatosheleza. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye nafasi nzuri sana ambayo Kama msikilizaji wetu nilivyokuambia kwamba ninashughulika na kufundisha kuhusu malezi ya watoto na kuna mambo mengi ambayo nimeongelea, lakini nikaona ni vizuri tukiwa na mtaalam akaweza kutueleza vizuri kabisa. Na ndugu yetu Douglas, hebu tueleze kuhusu malezi au ujengaji wa tabia za mtoto. Je, zinaanzia wapi na zinaenda wapi?
Hilo nashukuru sana, hilo ni swali zuri ambalo kwa kweli litatusaidia sana, hasa familia mpya pia na hata za kati ambazo zimemaliza muda wake. Lakini kabla sijajibu hilo swali, labda niongezee tu kipengele kwamba mwaka wa 80 katika ile historia yangu Mungu alitujalia ndio nikafunga ndoa. Tulikuwa na harusi nzuri na Gladness, na mwaka 81 Mungu akatupa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na baadaye akatupa wa pili, wa tatu na wa nne. Sasa hivi ni watu wazima. Lakini sasa nirudi kwenye swali lako la msingi kwamba mtoto unaweza ukajenga vipi tabia yake. Kwa kweli kuna kosa ambalo baadhi ya familia zinafanya. Kwa mfano, mtoto akiwa mdogo, labda miaka 1, 2, 3, anaweza kukosea kitu, ukaona baba, labda mama anataka kumwadibisha mtoto, baba sasa, mwache, bado mdogo sana, mwache, mwache. Akikua huko miaka 5, 6, 7 ndio tutamsaidia, tumwadhibu au tutamwelimisha. Au inaweza kuwa baba na mama baba anarekebisha, mama akasema mwache, bado mdogo. Na kosa tunaolifanya ni kwa sababu gani? Kuna maeneo makuu matatu katika ukuaji wa mtoto. Eneo la kwanza ni tangu miaka 0 anapotungwa tu mimba, mwaka 0 hadi miaka 6, 7 hapo. Huo umri ndio tunasema umri wa kufinyanga au wa kujenga tabia ya mtoto ambaye ataishi naye maisha yake yote. Kwa Kiingereza wanaita transformational stage. Yani transformational ni awamu ambayo unaijenga tabia ambayo itadumu ndani ya mtoto katika maisha yake yote. Halafu kuanzia miaka 8 hapo, 7, 8 kuendelea hapo, unakuwa sasa unatoa elimu ambayo tunasema ni informational stage. Yaani kwa maana unampa maelekezo, unampa maelezo, lakini ile tabia ambayo atakuwa nayo hasa inajengeka zaidi katika kuanzia miaka 0 hadi miaka 6 hadi 7. Kwa huo ndio wakati ambao mzazi au wazazi wanatakiwa wakazie kumjengea mtoto tabia ambayo wanatamani awe nayo. Na tukija kibibilia, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Huo ndio wakati wa kufinyanga hiyo tabia iwe katika njia impasayo mtoto. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili, kuanzia hapo ukitoka 8 kwenda mpaka uteenager 13, 14 mpaka 25, 30, huo umri hasa umri wa mateenager ambao unaanzia 13 hadi 19, 20, ni umri ambao mtoto zaidi anaishi kwa mashinikizo ya tabia za watoto au vijana wa rika lake. Wanaita shinikizo la rika au peer pressure. Hapa mtoto anakuwa anataka afanye vitu afanane na grupu lile ambalo anasoma nalo shuleni. Na hapo ndio kunakuja na changamoto sasa, kwamba anataka kuacha hata yale malezi yaliyofundishwa huko utotoni akiwa nyumbani, ili aweze kufanana na kundi lile, kama ni wa vijana shuleni wa kiume au wa kike. Hataki aonekane yuko tofauti, maana atatengwa, labda atasemwa vibaya. Sasa anakuwa zaidi mtoto pale anaiga tabia ambazo sizo alizojengewa, ili nini? Akubalike katika jamii au kile kikundi cha rika lake. Hiyo ni awamu ya pili. Awamu ya tatu, kuanzia miaka 30 na kuendelea, tunasema ile ni awamu sasa huyu mwanadamu anarudi kuanza kurejea kwenye zile tabia alizojengewa mwaka mmoja ule 0 hadi 7 au 6. Ndio hapa unakuta mtoto anasema anakumbuka mtu mzima, nakumbuka kama mama, mimi niliwahi kukumbuka hiyo nikiwa na miaka 30 na.
Kuna kijana nikiwa shuleni, shule ya msingi, alinigonga na kifaa bahati mbaya, nikakasirika, na mama akaniambia msamehe tu. Sasa hilo lilinijia nikiwa katika umri huo, nikakumbuka niliambiwa samehe. Kwa hiyo hizo ndio awamu tatu kuu.
Nafikiri msikilizaji wetu umesikia vizuri sana hizo awamu, lakini kuna mmoja anaweza akasema, mbona hizo awamu mimi nimezikosa? Na kuna mwingine anaweza akasema, mbona sikujua unaweza kumfundisha mtoto tangu akiwa tumboni. Ina maana huyu mtoto anaelewa? Ina maana nimwambie nini akiwa tumboni na mpaka amezaliwa nimwambie nini? Sasa hebu jaribu kuwaelewesha vizuri hawa, nimwambie nini tangu akiwa tumboni? Je, mtoto anasikiaje akiwa tumboni? Je, itamsaidiaje huyu mtoto akiwa tumboni? Je, amezaliwa bado mdogo? Nitaongea naye maneno gani ambayo yataweza kushika na kuingia ndani mpaka atakapokuwa mtu mzima hata sahau? Japo tunajua kwamba Biblia imetuambia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Lakini yupo mwenzangu hapa ama yuko mtu yoyote hapa ambaye hakupata fursa hiyo ya kuongea na mtoto akiwa tumboni, hakupata fursa ya kumpeleka mtoto kanisani akiwa mdogo, ama hata sasa haufanyi hivyo. Sijui unaendelea kumwambiaje? Hebu muweke vizuri huyu mtu mpaka aelewe, mpaka afurahie, aseme sijachelewa ama nimechelewa, lakini sababu zipo.
Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo. Mimi naamini njia impasayo mtoto ni kumjengea maadili ya misingi ya kibibilia. Na kwa mantikio basi ina maana kwamba tangu ukiwa mjamzito, ongea na mtoto wako, msomee maandiko, chukua Biblia, msomee maandiko. Msomee maandiko, tafuta maandiko ambayo ni ya kubariki, maandiko chanya na sio hasi, ya kubariki, na kumwambia mwanangu, utatoka kwa ushindi, utakuwa mshindi, utakuwa na mafanikio. Na hata akizaliwa akitoka, mjengee misingi ya kibiblia, mpeleke Sunday school au shule ya Jumapili, mpeleke kanisani, ajifunze maneno ya Mungu. Na hapo sasa utaona ndio yule mtoto hata kama ataiacha hiyo tabia. Kwa mfano mimi ni mfano mzuri. Nimelelewa kanisani, nimelelewa shule ya Jumapili, lakini nilipofika umri wa kwenda shule, haya mambo ya shinikizo la rika, nikaingia kwenye njia ambazo sikuifuata njia ya Mungu ambayo wazazi wangu walinifundisha. Lakini walikuwa wameshanijengea tangu utoto kwa kuwa na ibada kila jioni nyumbani. Kwa hiyo nikiwa hata sekondari nilikuwa nawaambia wenzangu, mimi sijaokoka, lakini mniombee, najua iko siku nitaokoka. Kuna sauti ndogo ndani ilikuwa inaniambia kwamba wewe umejua siri ya uzima wa milele, kwa hiyo usiipoteze, unatakiwa urudi. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu nilijengewa katika ile miaka 6 ya mwanzo. Sasa nilipokuwa mkubwa huku, ile sauti ikanirejelea tena, ikanivuta. Nilipofika wakati mimi mwenyewe nikaenda kanisani. Lakini baba yangu alikuwa amejitahidi sana na mama kunisaidia nirudi kanisani, nimche Mungu, ilishindikana. Lakini baadaye mimi mwenyewe nikaenda kanisani na kumpa Yesu maisha yangu. Unaona, kwa hiyo kwa kuwa nilijengewa yale yanipasayo, sikuiacha hiyo njia hata nilipofika umri huo utu uzima nikarejea.
Unatueleza vizuri sana kwa kweli. Naweza nikakwambia kwamba wewe ni mtaalamu kwa kweli. Labda tu bado sijatoka hapo, labda ni hizi show ama dramas huwa zinatufundisha mambo mengi. Wakati mwingine niliona drama moja ama niliona show, real show, kwamba mama ni mjamzito na yuko na mume wake, na alipokuwa akiulizwa kuhusu huyo mtoto, unafikiri huyo mtoto atakuwaje? Je, mmekaa muda mrefu bila kupata mtoto na sasa mmepata mtoto, mnategemea kupata mtoto. Je, huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa namna gani? Baba akasema, huyu ni mfalme wa nyumba, huyu atakuwa mfalme wa nyumba.
Mama naye akasema yaani huyu mtu hatamgusa, ni mimi mwenyewe. Unawaambiaje watu kama hao?
Kwa kweli ndivyo inavyotakiwa kwamba umjengee mtoto wako taswira ya ushindi na ya mafanikio. Na kuna swali leo uliuliza hapo awali pia, je, kwa yule ambaye amekosa hiyo fursa, pengine katika hiyo miaka ya kufinyanga tabia 0 hadi 6, 7, pengine hamkufanya vile, lakini nataka nikutie moyo pia kwamba kwa Mungu hakuna kuchelewa. Mungu ni mweza yote, ndio aliziumba mbingu na nchi, na vitu vyote ni mali yake. Sisi wote tu kazi ya mikono yake. Kwa hiyo bado unaweza ukarejea kumuomba Mungu, hata kama kijana wako amepita huo umri, labda yuko 13, 14, ukasema Mungu, ninaamini utanirudishia miaka niliyopoteza ya kumlea mwanangu. Naomba umfinyange huyu mtoto tena ili aweze kushika neno lako. Na yale maombi utashangaa siku moja yatazaa matokeo.
Na nafikiri umesikia. Kwa kweli mtaalamu wetu ametueleza vizuri, na nafikiri na wewe umeelewa vizuri zaidi. Wewe ambaye ulikuwa labda unalalamika kwamba mimi bwana, ama ukisikia kipindi hiki unasema mimi bwana, watoto wangu wameshakuwa wakubwa tena hawapo nyumbani kabisa. Hata mimi nimekwambia wa kwangu ni mkubwa na wa mwisho ana miaka 28 anakwenda 29, hayupo nyumbani. Lakini ukasema labda ama ukawaza, hao watakaopona ni hawa wadogo ndio watakaopona, hao wanaozaa sasa hivi ndio watakaopona, hao wenye watoto wadogo ndio watakaopona. Mimi wa kwangu kwanza nasikia sijui yuko wapi huko, sijui amegongwa, sijui amepigwa, sijui amefanya nini, ni mlevi, ni mwizi, ni sijui ni unatamka tamka mengi. Usitamke mengi. Mtaalamu yuko hapa kutuambia jinsi ya kupona. Hebu tuponyeshe mtaalamu, wale ambao tuna watoto wakubwa.
Unajua, niseme hivi, kulea hakuna mwisho.
Hakuna kabisa.
Unaweza ukashangaa baada ya kijana hata saa ingine kuoa ikawa changamoto ni kubwa ya kulea kuliko akiwa mdogo.
Niulize mimi.
Kulea inabadilika tu ile fursa kwamba badala ya kuwa mkufunzi, mwadibishaji, unakuwa sasa ni mshauri. Unabaki kuwa mwombaji na mshauri. Maana huwezi mchapa tena huyu, huwezi kumfokea, ni mtu mzima na nyumba yake. Unabaki kuwa rafiki, kuwa mshauri na mwombaji. Kwa hiyo bado utaendelea kulea tu. Kama ni binti ameolewa, kama ni kijana ameoa, atakuwa na changamoto za kimaisha, utahitaji kumuombea, utahitaji kumshauri. Kwa hiyo kulea hakuna mwisho, ila tu tunatakiwa kadiri watoto wanavyokuwa. Sasa tunarudi kwenye zile wanasema study au skills za kulea mtoto. Mtoto anavyozidi kukua, unatakiwa kidogo unampa nafasi. Kama ulikuwa unambanabana sana na masheria na maswali, amekuja tu saa 1, ulitaka arudi 12, unamuuliza ametoka wapi? Oh, nilikuwa kwa rafiki yangu. Rafiki yako anaitwa nani? Fulani. Mlikuwa mnafanya nini? Anavyoendelea kukua, ile idadi ya maswali na kiwango inatakiwa upunguze.
Tena ikiwezekana atakukimbia wala basi hata kuja.
Kwa sababu kuna huo umri wa mateenager kuanzia 13 hapo mpaka 20, wana tabia moja ambayo wanakuwa wanatafuta utambulisho wao au identity yao. Anajiuliza, hivi mimi ni nani? Hivi mimi ninafanya haya ninafanya kwa sababu nimeambiwa na wazazi au kwa sababu ninapenda au ndio asili yangu? Kwa hiyo katika kutafuta hivyo, hawataki mara nyingi kuamrishwa amrishwa na kuwekewa masharti mengi, ili waweze kujipambanua wao ni akina nani. Kwa hiyo kuna hiyo tabia ya kutaka kuzuia hata utawala, hata masharti, saa ingine hata shuleni, saa ingine hata serikalini, huo umri huo. Na ndio unakuta mara nyingi kunatokea tokea vituko hapo. Lakini wewe usijali, kwa sababu kwa kuwa ulishampandia ile tabia njema tangu huku udogo, anaweza akairudia baadaye kama mimi nilivyoirudia tabia njema. Kwa hiyo mtoto anapozidi kukua, punguza kumbana ili umpe nafasi hata wewe ujue, je, yale mahusia yangu ameyafanyia kazi? Je, yanamsaidia? Je, anabadilika? Ili apate muda wa kutekeleza. Sijui kama nimejibu hilo swali vizuri, lakini ningependa pia baadaye labda tutaongea Kama kutakuwa na nafasi kuhusu kiongozi, baba ni kiongozi na mama ni kiongozi ambaye anatakiwa aongoze kwa mfano au kwa vitendo.
Msikilizaji wetu unayetutazama, nafikiri umesikia hilo, na ni kweli tunahitaji kuwa na wewe ndugu Douglas, tunahitaji kabisa kuendelea na wewe. Kwa kweli naona tunapata vitu, sijui wewe unasemaje, lakini mi naona tunapata vitu jamani, naona tunajengwa, tunafundishwa. Na swala lingine ni kama hilo alivyosema kwamba Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo hata kama watoto wako wamekuwa watu wazima, wameolewa, wameoa, bado kuna vitu wanavyotakiwa. Unajua, mtoto wa kike, mke wako kafundishwa namna nyingine za malezi, mtoto wa kiume mume wako kafundishwa namna nyingine za malezi, au sio ndugu Douglas?
Hatufanani na hiyo pia niseme changamoto, tukija kwenye somo la ndoa huko mbele tutalijadili.
Basi unaonaje? Basi tumalizie hapa, msikilizaji wetu, tukiendelea kumtumia huyu mtaalam, nafikiri tutaendelea kufaidi zaidi. Usikose kipindi kijacho, tuone, uone tutaongelea kitu gani. Na mpaka kufikia hapa, mimi nafikiri tuwaage tukisema
Kwa heri.